Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi al-aziz al-mannan, ar-rahim ar-rahman, al-karim al-ihsan, wassalatu wassalamu ala aini ar-rahma wa yunbu'i al-hikma wa ayati ar-risala wa nuri al-absari wal-basairi wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika mihadhara iliyopita tumeelezea mambo ambayo yanahusiana na elimu na tumeelezea mwalimu bora wa umma huu, lakini katika muhadhara wa leo tunataka kuelezea kitu ambacho kiko mbali na mada hizi mbili, lakini kitu ambacho anatakiwa ajilazimishe nacho kila mwanadamu, na si chengine isipokuwa ni kuipa mgongo dunia. Yaani mtu asije akaghururika, asije akadanganyika kutokana na maisha ya dunia, kwa sababu haya maisha ya dunia ni mafupi na muda wake ni mfupi, na tunaishi wewe kisha tunaondoka. Kwa sio maisha ya mtu ambayo ataishi milele, bali maisha yetu ya milele sisi sote ni maisha ya akhera. Sasa kama mwanadamu hajajipanga huko anapokwenda, maana yake yeye ni sawa sawa na mkulima anakwenda kulima hajachukua jembe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani yake tukufu, ya ayuhan nas, Allah anawaambia watu wote, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi aliyowaekea Allah subhanahu wa ta'ala maujudun, ipo inawangojea, ipo ya kweli. Allah sikatuahidi tunakufa, tutakufa kweli. Allah katuahidi tunafufuliwa, tutafufuliwa kweli. Allah katuahidi tutahesabiwa, tutahesabiwa kweli. Allah katuahidi tutakusanywa, tutakusanywa kweli. Allah katuahidi kwamba tutahukumiwa na kila mmoja atalipwa, kama ni mwema atalipwa jazaa'un hasanan, na kama ni muovu atalipwa jazaa'un sayyi'un, wal iyadhu billahi min an-nar. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie maisha mazuri, kwa sababu ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo. Allah anasema ya ayuhan nasu inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi aliyowekea nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kweli. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasiwaghururi maisha ya dunia, yasiwadanganye maisha ya dunia. Fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asije mdanganyifu wa aina yoyote akakudanganyeni. Yani asije akaja mdanganyifu akakufanya wewe ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Kisije kitu katika dunia hii kikakusahaulisha wewe kufanya ibada, kwa sababu hizi ibada ndio unaijenga akhera yako, unayajenga maisha yako ya mbele. Ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu dunya. Allah anaita maisha ya dunia duni, maisha duni, maisha mafupi, maisha yalikuwa dhalili kabisa. Fala taghurrannakum, yasiwaghururi, yasiwadanganye, alhayatu dunya, maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asije akawadanganya yoyote akawafanya mkamsahau Allah. Asije mdanganyifu aina yoyote akawadanganya juu ya Allah, mkawa mnafanya mambo mnamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Ukawa unakwenda kuangalia mpira unasahau kuswali, ukawa unashughulika na mali yako unasahau kuswali, ukawa unashughulika na kutafuta pesa unasahau kusoma Qurani. Wewe utakuwa tayari unaanza kuyavamia maisha ya dunia, na wale ambao wanayavamia maisha ya dunia wana malipo yao, tena malipo yao ni mabaya. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayajawa maisha ya dunia isipokuwa Ni starehe ya udanganyifu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anayehesabu maisha ya dunia ni maisha ambayo dhalili kabisa, mtu asije akayavamia, asije akayakumbatia, asije akayaweka mbele akayaona bora kuliko ya akhera. Wamal hayatu dunya illa laibun wa lahun, katika aya nyingine hiyo Allah subhanahu wa ta'ala asema hayajawa maisha ya dunia isipokuwa ni mchezo, wa lahun, na pumbao. Wamal hayatu dunya illa laibun wa lahun wala darul akhiratu khairun lilladhina yattaquna afala taqilun. Na maisha ya akhera, nyumba ya akhera, Allah subhanahu wa ta'ala anasema khairun, ni bora, lilladhina yattaquna, lakini kwa wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Afala taqilun, hamtia akilini, hamzingatii mawaidha haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawapa katika Qur'ani yake tukufu, hamyatia akilini? Hamuoni nyinyi kama maisha ya dunia ni maisha mafupi? Hamuoni kama watu wanatengeneza dunia, wewe wanahangaika na dunia, kisha mwisho wa siku wanakufa? Hamuoni kuna wangapi ambao walikuwa wana vyeo, wengine walikuwa na pesa, lakini mwisho wa siku wanayaacha maisha ya dunia. Yani yale yote walioyatafuta wanayaacha hapa hapa duniani, kisha wao wanaingia katika makaburi. Ataitu alqubura fasaltuha aina almu'azzam wa aina almuhtaqar tafanu jami'an fama mukhbirun wa matu jami'an wa mata alkhabar aya sa'ilin an unasin qad madaw ama laka fima madha mu'tabar. Mshairi anasema ataitu alqubura, nimeendea makaburi, fasaltuha, nikayauliza, aina almu'azzam wa aina almuhtaqar, yuko wapi aliyekuwa bosi hapa duniani na yuko wapi aliyekuwa anadharaulika, aliyekuwa mfanyakazi? Tafanu jami'an, kwa bahati mbaya wote wamekwisha, washakufa. Fama mukhbiru, na wote hawajibu, na wauliza hawajibu. Wamatu jami'an wa mata alkhabar, wamekufa wote na habari yao imekwisha, hawataji tena, huko duniani washasahaulika. Aya sailin an unasin qad madaw, ewe ambaye unawaulizia watu waliopita, ama laka fima madha mu'tabar, je, kwa haya yanayopita yanayojiri hupati mazingatio? Huzingatii wewe? Huingiwi na mazingatio? Mshairi anasema hivyo, anataka wewe uzingatie kama Allah alivyokuambia, afala taqilun, hamtia akilini kama maisha ya dunia hana thamani. Watu wanayahangaikia, watu wanayapigania, kisha mwisho wa siku wanayaacha. Mtengenezaji wa dunia, mimi siku zote nasema mtengenezaji wa dunia anaitengeneza dunia yake kisha anaiacha. Mtengenezaji wa akhera anaitengeneza akhera yake kisha anaifuata na anaipata. Kwa kama hujakaa ukazingatia ukayapa mgongo haya maisha ya dunia, maisha yaliyokuwa duni, maisha ambayo hayana thamani, basi lazima ukae na nafsi yako ujirudi. Kama wewe kuna mambo yanakuchanganya hapa duniani yanakufanya wewe ukawa umemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi lazima ukae na nafsi yako uiambie, uipe mawaidha nafsi yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachukua watu wanaoipenda zaidi dunia kuliko akhera, akawaweka katika kundi la makafiri. Dhalika biannahu mustahabbu alhayata ad-dunya ala al-akhirah wa anna Allah la yahdi alqawma alkafirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo, anasema hivyo kwa sababu wao stahabbu alhayata ad-dunya ala al-akhirah, wameyapenda zaidi maisha ya dunia kuliko ya akhera. Wa anna Allah, na kwa hakika ya Allah, la yahdi alqauma alkafirin, haongoi kaumu ya waliokufuru. Allah akawachukua walioipenda zaidi maisha ya dunia kuliko ya akhera, na akawachukua makafiri akaweka katika sehemu moja. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii katumia neno istahabba, kama anna almarufa anna kalimata istahabba ashaddu min kalimati ahabba, kama inavyojulikana kwamba wazni ya istafala ina nguvu kuliko wazni ya afala. Katika lugha ya Kiarabu mtu akitumia neno istafala akaliacha neno afala, basi ujue lile neno istafala lina nguvu kuliko afala. Nini maana stahabu? Maana yake wameyapenda zaidi, taamaqu fil hubb, wameyapenda zaidi maisha ya dunia kuliko ya akhera. Huyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachukua wanaopenda maisha ya dunia Akaweka katika kaumu ya makafiri. Na katika aya nyingine Allah akalitumia neno hili, waliopenda zaidi maisha ya dunia, anasema alladhina yastahibuna alhayata dunya ala alakhirah wa yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja ulaika fi dhalalin ba'id. Wale ambao wanapenda maisha ya dunia, wanapenda maisha ya dunia zaidi kuliko ya akhera, wayasudduna an sabilillahi, na wanawazuilia watu katika njia ya Allah, wayabghunaha iwaja, na wanawapotosha watu katika wayabghuna iwaja, na wanapitisha watu katika njia sio, wanawapitisha njia. Ulaika fi dhalalin ba'id, watu hawa wako katika upotofu wa mbali kabisa. Watu hawa maana yake wamepotea mbali kabisa, yani wamepotea sana, ndo maana yake watu wanaopenda maisha ya dunia kuliko ya akhera. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi ameyadogosha maisha ya dunia, kutuonyesha sisi kwamba haya maisha ya dunia ni maisha mafupi. Katika mfano ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameyapigia maisha ya dunia, anasema innama mathalu alhayati dunya kama'in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'amu hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama mathalu alhayati dunya, mfano wa maisha ya dunia, kama in anzalnahu minas samai, kama maji tuliyateremsha kutoka mbinguni, fakhtalata bihi nabatu al-ardh, yalipofika chini yakachanganyika na mimea ya ardhi, mimma yaakulu nnas, katika mimea ambayo wanakula watu, wal an'amu, na wanyama. Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, mpaka ardhi ikakamilika katika uzuri wake. Yani yale maji yamekuja yameifanya ardhi imestawi mpaka imekuwa nzuri, imekamilika katika uzuri wake. Wazayyanat, na ikapambika. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, wale wenye ile ardhi wakaona, sisi ndo tumeiweza hii ardhi, sisi ndo tumeifanya hii ardhi ikastawi. Ataha amruna laylan au nahara, ikawajia amri yetu usiku au mchana. Faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams, ikaijia amri yetu Allah subhanahu wa ta'ala, manake akaamrisha ile ardhi ijifyeke. Faja'alnaha hasidan, tukaifanya ile ardhi imefyekwa, ka'an lam taghna bil ams, kama vile haikuwepo jana. Kadhalika nufassilu alayati, hivyo hivyo tunazipambanua ishara zetu, liqaumi yatafakkarun, kwa watu wanaokaa wakafikiri. Hebu tukaeni tukafikiria kwenye mfano, Allah kakusudia nini? Kaa ufikirie. Maji yametoka mbinguni, yamekuja yameifanya ardhi imestawi. Wenye ardhi wakaona, sisi ndo tumeifanya hii ardhi. Baada ya muda Allah kaiamrisha ardhi ijifyeke, ardhi ikafyekwa, kama vile jana ilikuwa haipo vile, kama ilikuwa sio nzuri vile. Hivyo hivyo maisha ya dunia, mtu anapewa majumba, anaruzukiwa na Allah, anapewa magari, anaanza kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala, anaona kwamba yale yote kapata kwa nguvu zake. Ashapata kwa nguvu zake, anaanza kujigamba sasa, anajiona yeye tayari ashakuwa ree. Baada ya hapo Allah analeta amri yake moja tu, anaichukua mali yake yule mtu, anakuwa kama hana mali vile. Wangapi tunaona wanafilisika katika dunia? Wingi. Huu ni mfano tu ambao mimi natoa katika kufikiria, mfano ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuleta. Allah anasema mwisho wa aya hii, kadhalika nufassilu alayati, hivyo hivyo tunazipambanua aya zetu, liqaumi yatafakkarun, ishara zetu tunazipambanua kwa watu ambao watakaa watafikiria. Hebu kaa ufikirie huu mfano vizuri kabla hujayavamia maisha ya dunia. Ni maisha mafupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kaupigia mfano, kayapigia mfano maisha ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mali wali dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema niko wapi mimi na dunia? Mimi na dunia ni nini na nini? Akatoa mfano mmoja mzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mali wali dunya illa karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa taraka.
Sijawa mimi na dunia isipokuwa kama mfano wa msafiri aliyepanda mnyama, akapita akaona hapa kuna jua sana, ashachoka, ashapita safari yake refu, akachukua kivuli chini ya mti kidogo, kisha akaondoka, akauacha mti pale pale. Ndio maisha ya dunia. Unapita tu hapa muda mfupi, miaka 200 umepewa, umeruzukiwa. Haya, ili 200 ikipita, kuna miaka zaidi ya ambayo haijulikani hata idadi yake, miaka ambayo haina hata idadi ya milele unakwenda kuishi. 200 umeitumia vibaya, ya milele unaenda kuitumia vibaya pia. Sasa si angalau utumie 200 vizuri na ya milele ukatumia vizuri pia. Lakini sisi tunaghururika na haya maisha ya dunia, tunayafadhilisha haya maisha ya dunia, tunaona ni bora haya maisha ya dunia. Imamu Shafi'i ana mashairi yake mazuri, anasema inna lillahi ibadan futana taraku dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali sufuna. Imam Shafi anasema inna lillahi ibadan futana, hakika katika waja wa Allah, Allah ana waja wake ambao futana, adhkiya, wana akili zaidi. Taraku dunya, talaqu dunya, wameipa talaka dunia, wameiacha dunia. Wakhafu alfitana, wakahofia fitna ya dunia, dunia na fitna, wakahofia wa fitna za dunia, wakaiacha, wakaipa mgongo dunia. Nadharu fiha falamma alimu, wameiangalia dunia walipojua kwamba hii dunia annaha laysat lihayyin watana, kwamba mtu aliyekuwa hai hana uraia katika hii dunia, ataishi wewe kama msafiri, ataondoka. Akamalizia kwa kusema Imam Shafi anasema watu hawa walioipa mgongo dunia, jaaluha lujjatan, wameifanya dunia lujjatan, lujjatan bimaana maan, wameifanya dunia kama maji vile. Watakhadhu salihal amali, na wakayafanya matendo mema sufuna. Watakhadhu salihal amali fiha sufuna, wakayafanya matendo mema kuwa ni nini? Ni jahazi. Manake wamevuka kupitia matendo yao mema katika maji ambayo yalikuwa yanawavusha kutoka sehemu kuwapeleka sehemu. Huyu Imam Shafi amepigia mfano wa maisha ya dunia. Lakini pia moja katika washairi pia aliwahi kupigia mfano wa maisha ya dunia, anasema ara taliba dunya wa in talat umruhu wa in tala umruhu, namuona yule ambaye anatafuta maisha ya dunia hata kama umri wake utakuwa mrefu vipi. Wanala mina dunya sururan wa anuma, na akapata kutoka katika dunia sururan, furaha, wa anuma, na akapata neema nyingi. Anasema kabani, kama mfano aliyejenga, yabni kabani bana bunyanahu fa aqamahu, kama mfano wa mtu aliyejenga, amejenga jengo lake akalisimamisha. Falamma stawa ma qad banahu tahaddama, baada ya kusimama lile jengo lake alikuwa kalijenga, tahaddama, limevunjika. Mtu anayetaka dunia, anayapenda maisha ya dunia ni sawa sawa na mtu ambaye kajenga jengo lake kalisimamisha, lishakuwa kubwa, alafu alipomaliza tu kusimamisha jengo likavunjika lenyewe. Manake ni kama mtu ambaye anaishi hapa duniani kwa kupoteza muda. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake kwamba yeye hahofii sana sisi wanadamu tukaletewa ufakiri. Umma wake hahofii sana wakapewa ufakiri. Anasema mal faqru akhsha alaikum, siogopi sana nyinyi mkajaliwa kuwa mafakiri, walakini akhsha alaikum, lakini mimi naogopa sana juu yenu antubsata dunia, dunia mkapewa dunia, mkawepesishiwa dunia, kama busitat ala man kana qablakum, kama walivyopewa wale waliopita kabla yenu. Fatunafisuha, mkaanza kushindaniana dunia, kila mmoja anaitaka yeye, kama tanafasuha, kama walivyoshindana waliopita kabla yenu. Fatuhlikakum, ikawaangamiza, kama ahlakatum, kama ilivyoangamiza waliopita kabla yenu. Mtume swalla salam anaonyesha namna alivyoipa mgongo dunia yeye tu kama mtume anaonyesha namna alivyoipa mgongo dunia, na masahaba wengi ridwanullahi alaihim wameipa mgongo dunia.
Na wacha Mungu, ili uwe mcha Mungu lazima uipe mgongo dunia. Na ndio maana Sayyidina Uthman aliwataja maswahaba wawili wakubwa, akawasifu akasema kuhusu Abubakar, wakati anamuelezea Abubakar akasema, amma Abubakar farajulun lam turidi dunya wa lam yuridha, amma Umar farajulun aradathu dunya wa lam yuridha. Ama Abubakar ni mtu ambaye hajaitaka dunia wala dunia haijamtaka, dunia haijamtaka wala yeye hajaitaka. Ama Umar farajulun aradathu dunya, Umar ni mtu ambaye dunia imemtaka lakini yeye lam yuridha, hajaitaka. Umar bin Khattab ana mawakifu nyingi zinazoonyesha namna alivyoipa mgongo dunia. Umar bin Khattab alikuwa kiongozi wa Waislamu. Kipindi alichokuwa Umar bin Khattab ni kiongozi wa Waislamu, Uislamu ulikuwa na nguvu. Basi alikuwa anawakataza watoto wake kutumia pesa ya nyumba ya Waislamu. Mpaka saa nyingine anatoa mali katika riziki yake, anaingiza katika nyumba ya Uislamu, anaandaa maisha yake ya akhera. Huyu ndio Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Mshairi mmoja anamsifu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, anasema faman yubari aba Hafsin wasiratahu amman yuhawilu lilfaruqi tashbiha yawma ishtahat zawjuhu alhalwa faqala laha min aina li thamanu alhalwa faashriha ma zada an qutina falmuslimuna bihi aula faqumi libaiti almali ruddiha. Umar bin Khattab anasifiwa, mshairi anasema faman yubari aba Hafsin wasiratahu, ama yule ambaye, nani ambaye anamchafua Abu Hafs Umar bin Khattab wasiratahu, na sira yake, historia yake, amma yuhawilu lilfaruqi tashbiha, au kuna ambaye anataka kujifananisha na Umar bin Khattab hapa radhiallahu anhu. Nini amefanya Umar bin Khattab? Yawma ishtahat zawjuhu alhalwa faqala laha min aina li thamanu alhalwa faashriha. Mke wake siku moja alitamani kula halua. Umar bin Khattab radhiallahu anhu akamwambia, nitaipata wapi mimi pesa ya halua nikakununulia wewe mke wangu? Sio kama alikuwa hana uwezo, anaona tabu kutoa mali kwa Baitul Mali ya Uislamu. Kisha akamwambia, mazada ankutina, kilichozidi katika mali yetu, falmuslimuna bihi aula, Waislamu wanastahili zaidi. Faqumi libaiti mali rudiha, haya simama sasa hivi nenda kakirejeshe kilichozidi katika mali yetu. Huyu ni mtu ambaye kaipa mgongo dunia. Dunia imemtaka lakini hajaitaka. Umar bin Khattab wakati anakwenda kufungua Baitul Maqdis kwa ajili ya sulh iliyofanyika baina ya Waislamu na watu walikuwa wamekamata funguo za Baitul Maqdis. Umar bin Khattab anakwenda kufungua Baitul Maqdis, nguo yake na viraka. Kiongozi wa Waislamu ulimwengu mzima, nguo yake na viraka. Kavikamata viatu vyake kaviweka kwa pani, kamwacha mfanyakazi wake kapanda juu ya mnyama, yeye kasimama anatembea naye anaburuta mnyama, wakati anakwenda kufungua Baitul Maqdis. Fikiria mtu kama huyu alivyoipa mgongo dunia, na wapo wengi katika watu wanaipa mgongo dunia, na mifano ipo mingi ya watu ambao wameipa mgongo dunia. Innama dunya fana, dunia ni kitu ambacho kinakwisha. Laisa fi dunya thubut, dunia hamna kubakia milele. Innama dunya kabaitin, dunia ni kama vile nyumba. Nasajathu al-ankabut, imejengwa na buibui. Buibui nyumba yako ukifanya hivi tu imekwisha, na dunia ndio hivyo hivyo. Innama yakfika minha ayuha talibu qut, inakutosha wewe ewe ambaye unatafuta, ewe ambaye unataka qut, riziki, inakutosha kutafuta riziki yako tu basi. Yaani wewe katika hii dunia una nasibu yako, basi chukua nasibu yako tu, mengine yote yaache. Usilazimishe tena ukaipata dunia yote, wewe una dunia yote, una kila kitu katika hii dunia. Ad-dunya saa, dunia ni muda mfupi tu, muda lisali moja tu, muda mfupi tu, dunia haina thamani. Kwa mwanadamu lazima uipe mgongo dunia, lazima dunia usiiweke katika vipaumbele vyako, usifadhilishe mali wewe kuliko ibada za Allah Dhari dunya daniyata ma baniha wa talliqha thalathata wa kunna biha alam yablugha ma qad qila fiha hiya dunya taqulu limilhi fiha hadhari hadhari min fatshi wa min batki hiya dunya taqulu lisakiniha hadhari hadhari min fatshi wa min batki min fatshi wa min fatshi wa min fatki. Dunia hiya dunya dhari dunya daniyata ma baniha. Mshairi anasema iache dunia pamoja na watoto wake. Watalliqha thalathata wa kunna biha, ipe talaka tatu kisha kuwa mwenye kuzingatia. Kwa nini uiache dunia ipe talaka? Hiya dunya taqulu bimil'i fiha, kwa sababu dunia kwa mdomo wake inasema hiya dunya taqulu lisakiniha, ni dunia ambayo inawaambia watu wake wanaoishi katika hii dunia, hadhari hadhari min fatshi wa min batki wa min fatki min batshi wa min fatki, kuwa na tahadhari, kuwa na tahadhari. Dunia inasema hivyo, min batshi, kutokana na hasira zangu, wa min fatki, wa min fatki, na kutokana na ukali wangu. Faqauli mudhikun wal fi'lu mubki, dunia inasema kwamba maneno yake yeye dunia yanachekesha, lakini vitendo vya dunia vinaliza. Ya taliba dunya daniyati innaha sharafu rada wa qararatul aqdari daru mata ma adhakat min yawmiha abkat ghadan tabban laha min dari. Mshairi mwingine anaonyesha dunia ni kitu cha chini kabisa, hakina thamani hata kidogo. Anasema leo itakufurahisha leo, kesho nakuuliza ubaya ulioje wa hii nyumba. Hii ndio ilivyo dunia. Kwa hiyo mtu anatakiwa aipe mgongo dunia. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, sahihi. Usisahau nasibu yako katika dunia, hicho kitu sahihi kipo sawa. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema hivyo, wala tansa nasibaka min ad-dunya, chukua nasibu yako katika hii dunia. Lakini sasa usije ukaghurika ukadanganyika na maisha ya dunia, ukawa tena wewe maisha ya dunia unayaona bora kuliko maisha ya akhera. Siku moja mmoja katika wafalme zamani alitaka kuwaghururi wanachuoni, watu wenye elimu, alitaka kuwaghururi kwa sababu ya ufalme wake. Akasema, naomba wanachuoni wote waje ofisini kwangu kwa mtaa ule. Wote wakaenda, isipokuwa mwanachuoni mmoja tu hajaenda. Huyu mwanachuoni alikuwa akaipa mgongo sana dunia. Walipofika wale wanachuoni, kila mmoja anaambiwa chagua unachotaka. Mimi nasema mimi nataka kile, wewe mimi nataka kile, wewe mimi nataka hichi, nataka hichi na hichi na hichi. Kila mmoja akajichagulia, wakarudi. Akasema, mbona nyote mmekuja bado mmoja hajaja? Akaitwa, akaenda akaitwa yule mwanachuoni. Alipofika pale akaulizwa, wewe kwa nini hujaja? Akamwambia, mimi nimejua kwamba umetuita tuje kuchagua vitu, na mimi sitaki kitu chochote katika mali yako, katika ufalme wako sitaki kitu chochote. Mfalme akamwambia, unajua ufalme wangu, lakini mpaka ukawa hutaki kitu. Akamwambia, naujua. Kwa nini umesema hivyo hutaki kitu katika ufalme wangu? Yule mwanachuoni ambaye kaipa mgongo dunia akasema hivi, mfano, akamuuliza mfalme, mfano kama utakuwa jangwani wewe mfalme, una kiu kubwa sana na unatamani kunywa maji, kama hujanywa maji utakufa, na uko jangwani juu maji hayapatikani. Nikaja mimi na kikombe changu kidogo hivi, nikaja na maji, nikakwambia nipe nusu ya ufalme wako nikupe maji, utanipa unipe? Mfalme akafikiria, akamwambia nitakupa. Akamwambia, nikakwambia je, nipe ufalme wako wote nikupe kikombe cha maji, utanipa unipe? Mfalme akafikiria, akasema nitakupa. Akamwambia, kumbe ufalme wangu wote sasa na kikombe kimoja cha maji. Yaani bora kikombe cha maji kina ufadhali kuliko ufalme wako. Huyu ni mwanachuoni ambaye kaipa mgongo dunia, ambaye dunia haitaki hata kidogo. Basi pamoja na yote haya, watu wana khiari, wanaona bora maisha ya dunia kuliko ya akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, bal tu'thiruna alhayata dunya, bali mna khiari maisha ya dunia, wal akhiratu, na maisha ya akhera, khairun wa abqa, ndiyo bora na ndiyo yenye kubakia. Man kana yuridu, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man kana yuridu al-akhirata, anayetaka maisha ya akhera, nazid lahu fi harthi, tutamzidishia katika konde yake, Yani katika zile thawabu atakazopata katika mema yake atazidishiwa. Wewe unataka maisha ya akhera, utapewa maisha ya akhera. Waman kana yuridu hartha dunya, man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthi, waman kana yuridu hartha dunya nutihi minha fama lahu min akhirati min nasib. Na anayetaka konde ya akhera, anayetaka maisha ya dunia, anayetaka konde ya dunia atapewa anachokitaka, na akhera hatopata nasibu yoyote, hatakuwa na chochote. Kwa kaa ufikirie, ujue kwamba haya maisha ya dunia ni maisha mafupi, na uzingatie na ufikirie wangapi wanaondoka katika hii dunia na wangapi wanaiacha hii dunia, na walikuwa wakiivamia na walikuwa wakiivamia wakiikumbatia hii dunia, lakini wangapi wameiacha. Namalizia kwa kauli ya mshairi mmoja anasema, ad-dunya jifatun mustahilla alaiha kilabun hammuhunna ijtidhabuha fa in tajtanibha kunta silman li ahliha wa in tajtanibha nawashatka kilabuha. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiya. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqana lisanan sadiqan dhakira wa qalban khashi'an muniba wa rizqan halalan tayyiban wasi'an ya Allah ya dhal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka li ghazzati al-jarihati nasran mu'azzara. Allahumma ayyidhum binasrik wa waffiqhum li jala'i hadhihi al-mihna wa raj'at al-umur ila majariha wa ila ahliha al-haqiqiyin hatta ta'uda nasi'atan ala ahsani ma kanat ayyam Salahuddin wa kibar al-fatihin. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi